Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV. Hatuwezi kusema maneno mengi zaidi ya kuwapongeza nyie mnaofuatilia Vumbua TV, ambayo ndio Vumbua TV ambayo inawatangazia maneno mengi sana ya michezo. Sisi ni Nusa Nusa, unaweza kutuita Nusa Nusa kama umesubscribe. Sisi tuna nusa nusa kila pande za dunia kwenye usajili huu ambao tunaongelea sasa hivi. Sasa tunamwongelea Khama Billiat. Khama Billiat wa Zimbabwe, huyo kiungo wa Zimbabwe ambaye sasa amesema sema kuwa anakuja Simba kwa bilioni 1.5 hivi, yani bilioni 1 na bilioni 1 na milioni 500, yani sio umeona kitita hicho. Ndio maana tumetoka kuambia kuwa Simba wanatumia bilioni 5 katika usajili huo hapo. Kitu hicho usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Katika habari hizi tulizozikusanya leo ni kwamba Khama Billiat anatarajiwa kuja Simba kusaini miaka 2, kwa sababu Simba wametuma watu ambao wanafuatilia mikataba ya huyo jamaa huko wao huko wanakochezea Kaizer Chiefs kwa ajili ya kumsainisha Simba Sport Club. Ni kiungo anayejua, ni kiungo fundi, anajua kuchezea mpira, anajua kupiga pasi, anajua kufunga magoli. Ni kiungo ambaye ni fundi, waweza sema fundi, anaweza kudunda mpira afu akakupiga kidali. Huyo jamaa anaitwa Khama Billiat wa Zimbabwe, katika timu ya taifa ya Zimbabwe. Ni mchezaji ambaye anaongelewa sana na Simba Sport Club, lakini sasa shatuma mashushushu ambayo anaitwa Hans Poppe ameenda kufuatilia kama alivyotumwa kwa Wota kule Zambia, lakini sasa hivi Hans Poppe inaonekana ndio yupo katika mambo hayo ya kutumwa sehemu fulani kufuatilia saini za wachezaji wanaotakiwa kwenye Simba Sport Club. Ya, Khama Billiat ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Simba wanahitaji wachezaji ambao wataweza kuwachukulia kombe la klabu bingwa Afrika ambao ni shilingi bilioni kadhaa huko, ndizo wanazotaka, na historia kubwa inataka ionyeshwe na Simba Sport Club. Sasa ukitaka kombe kubwa kama hilo, lazima uwe na wachezaji wenye uzoefu na wenye kupambana zaidi na zaidi na wasiokata tamaa na wanaojua kuwa mpira ni kazi yao. Haitakii wachezaji legelege na wachezaji ambao hawana akili zote, mara wanasema tumekutana na timu kubwa wakati nao wana miguu miwili. Sasa nataka wachezaji wanaojitambua kwamba wenyewe ni wakubwa kwanza, yani wenyewe tu wajitambua kuwa wenyewe tu ni wakubwa. Wakiwa wakubwa lazima wajitambue tena kuwa wenyewe ni wakubwa, alafu wenyewe ni wachezaji murwa murwa wanaoweza kucheza mpira kwa nyodo, kwa kurefresh ubongo bila kuogopa kama anavyofanya yule Meddie Kagere, yani yule mchezaji au Chama au mchezaji mwingine anaitwa Mkude na Erasto Nyoni. Wanapocheza mpira watajua tu wao ni wakongwe na wanajiamini kwamba wenyewe wanajikubali. Sasa Billiat anakuja Simba kwa dau la shilingi bilioni 1.5, ambao kama atakubali kusaini miaka 2 kama Billiat atakuwa kiungo murwa wa Simba Sport Club. Kumbuka kuwa Kaizer Chiefs ni timu kama Simba na wala haina jina kubwa. Sijajua kwamba watu wanaisema sababu Simba wanabadilishana wachezaji na Kaizer Chiefs, sababu Kote shaenda kule hapo Okwi wanasema anataka kwenda kule. Hapo vile vile Kaizer Chiefs hiyo ni Simba ni timu kubwa bwana. Usiseme kwa vile ipo Afrika Mashariki na Kati au ipo Tanzania. Waweza sema sisi hatujui mpira kwa sababu timu ya taifa yetu inashiriki vibaya, inatushirikisha vibaya, inapigwa pigwa tu, inapata pointi 0. Lakini hata ukiangalia Ulaya, Uingereza ni ligi ambayo inaongoza kwa kuwa na shamra shamra na nguvu nyingi, shamra shamra na nguvu nyingi na akili nyingi, ndio ligi ngumu duniani. Lakini ukianza kuangalia timu ya taifa yao ni mbovu kama Tanzania, yaani haifiki popote, lakini kwa vile ipo Ulaya tunasema ligi ya ile ni nzuri, alafu ina mashabiki inaangalia dunia nzima. Ligi yetu ya Afrika Mashariki na Kati ambayo ni Tanzania bara, ambayo ndiyo ligi yenye msisimuko. Asante sana, endelea kusema Simba ni timu ndogo au Yanga ni timu ndogo. Simba ni timu kubwa, ndiyo maana wachezaji wengi sana wanakuja kuchezea kwenye timu ya Simba. Klabu na taifa iko tofauti. Klabu ni klabu ambayo inasimamiwa na watu ambao sio viongozi wa nchi, lakini sasa nchi ndiyo inafanya vibaya, klabu ndio inatuwakilisha. Ni sawa sana msanii Diamond au Alikiba au AY wanatuwakilisha sisi, lakini nchi yenyewe haipendi mziki, ndo kama hivyo.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.